Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Osunyai JR katika kata ya Osunyai. Taarifa zaidi ni kuhusiana na vurugu ambazo zilijitokeza siku ya jana katika eneo hili. Inaeleza kwamba kuna vijana wawili ambao walikuwa wanapita katika ya eneo la barabara hii, na nyuma ya hii geti ambayo nipo kulikuwa na sherehe ambayo ilikuwa inafanyika, sherehe ya ubarikio. Inaeleza kwamba vijana hao ambao walipita na pikipiki hapa nyuma walikuwa wamebeba mirungi na walikuwa wanapeleka upande wa pili, kwa sababu eneo hili limekuwa maarufu sana katika uuzaji wa madawa ya kulevya. Na kilichofanyika ni kwamba wakati wanapita na pikipiki hiyo wakawa wamemkosa kosa mtoto mmoja ambaye alikuwa amesimama eneo hili kumgonga, lakini wananchi hapa baadhi waliokuwepo katika eneo hili wakawafuata hao vijana ambao walikuwa na hizo pikipiki na zimebeba mirungi, wakawauliza kulikoni mnataka kuwagonga watu? Wao baada ya hapo wakaomba msamaha, lakini cha kushangaza ni kwamba vijana hao baadaye walienda kuchukuana wakiwa na pikipiki 9, lakini wakiwa kama kundi la watu 18, wakaja kuvamia nyumba hii ambayo ilikuwa na ubarikio na sherehe, wakavuruga sherehe hizo, lakini akakamatwa kijana mmoja, lakini vile vile pamoja na pikipiki mbili, lakini baadaye polisi walikuja kuchukua pikipiki hizo na kumkamata huyo kijana. Nje na hilo, wanaeleza kwamba sherehe iliharibika na hakuna kitu chochote ambacho kiliendelea, na baba mtoto wa huyo alikuwa anabarikiwa jana, yeye amejeruhiwa, amekatwa panga upande wa mkono, lakini upande wa sikio ameshonwa kama nyuzi 3 hivi. Lakini zaidi sana wananchi wamepaza sauti wakilia kwa serikali. Huu ni ukanda wa Muriet, kwa maana kwamba kuna ukanda wa kipolisi kwa upande huu wa chini, lakini maeneo haya ya mtaa wa Osunyai inaeleza kwamba mirungi imekuwa ikiuzwa kama ambavyo inauzwa mboga, mchicha na mboga nyingine katika eneo hili, lakini hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa, licha ya kwamba wananchi wanaeleza kwamba polisi wakati mwingine wanakuja katika eneo hili, lakini baada ya hapo wahalifu hawafanyiwi kazi ama tatizo hilo haliishi. Kwa hiyo kwa sasa wameeleza kwamba familia hii iko hatarini ama wanaishi kwa mashaka, kwa sababu hawafahamu kwamba wale vijana wengine ambao wametoroka huenda wanaweza wakarudi tena wakajeruhi familia hii. Wameomba serikali kufanya operesheni maalum ili kuweza kumaliza tatizo hili, huku wakitoa wito vijana wale ambao wametoroka waweze kusakwa ili watiwe nguvuni kwa ajili ya hatua zaidi. Lakini eneo hili madawa ya kulevya aina ya mirungi inaweza kwamba yamekuwa yakiuzwa kama ambavyo zinauzwa mboga sokoni.
Naitwa Gabriel Richard Wiso. Tulikuwa na ubarikio wa mjukuu wangu jana. Kuna vijana wawili walipita na pikipiki. Wakafika pale wakamkosakosa huyo mtoto. Wa vijana wetu wakaambia, "Sisi hapa simuendeshe pikipiki taratibu, sioni kuna watoto." Wakawajibu vibaya. Sasa wakafika pale juu wakateremsha mizigo yao. Wakamwambia kijana wangu, "Aisee, tumesha kuweka alama. Ngoja tuende turudi. Ama zako ama zangu." Ndio wakaenda kuleta jeshi. Nani hawa vijana wenzake. Pikipiki 9 nimekwambia zimekuja. Wakaanza hapa mapanga. Yuko wapi? Yuko, wakasukuma ile geti. Wakaingia ndani lakini hawakumuona. Wakapanda wakafika hapo juu wakakutana na huyu kijana wangu. Akamwambia ni huyu huyu. Sianze kurushana mpanga. Panga bahati nzuri haijamkata shingo, ilimkata mkono na sikio. Hawa vijana waliokuwa hapa wakaanza sasa kufukuza nao. Wakakimbia wanatupiana mawe. Wakafika pale juu, kuna mzee mmoja alikuwa hapo juu na nafikiri ana bastola. Ndiye aliwatawanya akapiga moja tu chop juu. Sasa wakakimbia, mmoja akaacha pikipiki, huyo mmoja akabaki na pikipiki yake. Ndio alipigwa akakamatwa hapo. Akaja mwenyekiti ndio akapiga simu polisi, polisi wakaja wakachukua.
Naitwa Susana Gabriel. Tarehe 8 Nilikuwa na sherehe ya mjukuu wangu. Tunafanya sherehe hapa nyumbani ya ubarikio. Tukaendelea na sherehe zetu. Ilipofika saa 9, saa 10 ndio watoto wametoka kanisani, ikawa wachungaji wamekuja, wamebariki, wamemaliza, tukaendelea kula. Sasa huku ndani kukawa kumejaa vijana, wakakaa hapo barabarani. Kukaa hapo barabarani, chakula zinasambazwa watu wale, wakapita vijana wawili na pikipiki wamebeba mirungi, wakapita kwa kasi sana, na vijana wako hapo nje wanakula. Walivyopita wakamkosakosa mjukuu wangu mdogo. Sasa kijana akamwambia, nyie hivi amuoni watu hapa? Kwa nini mnapita kwa kazi hivyo? Simpite taratibu. Wakaanza kuwarushia matusi ya nguoni. Basi vijana wakashikwa na hasira, wakaambia, kwa nini mnafanya hivyo? Wakawafuata, wakaambia acheni upumbavu bwana. Wakawafuata mpaka hapo juu hapo, mirungi yao ikadondoka. Kudondoka ile mirungi kwa walikuwa wanapeleka hapo juu kwa mwenye mali. Akaambia hawa vijana wangu, hey, mnafikiria nimebeba nyanya? Tumebeba pesa. Kwa hiyo hamwezi mkatuambia kitu. Yule mwenye wakachukua ile mirungi yao wakarusha kwa ndani. Kurusha kwa ndani, wa ndani wakapokea mirungi. Wale hao vijana wangu wamemfuata, ndio wakapiga magoti wakaambia, ndugu zetu, tunaomba utusamee. Tumefanya makosa kweli kupita pale kwa kazi, lakini tunaomba msamaha yaishe ndugu zangu. Basi vijana wangu wakarudi. Huyo mmoja akatamka akamwambia, lakini tumesha kusoma sura, tutakurudia. Wakafikiria ni utani, maanake wameshaomba msamaha. Wakafikiria ni utani, wakarudi kwenye sherehe yao. Sasa kurudi kwenye sherehe yao, wanaendelea kula hapo, likatokea jeshi kwa njia ya chini. Pikipiki 9 imepakia watu wawili, watu watatu, watu wawili, watu watatu na mapanga. Kufika akaanza kuuliza ni wapi, ni wapi, ni wapi, ni wapi. Mmoja hapo akasema si hapo juu, si waoni, si kule juu. Wakaja direct wakauliza yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Hawakumuona. Wakatoka hapo nje, vijana wamejaa na watoto. Wakaangalia, mmoja akamwambia ni huyo hapo. Ndio wakaanza kushikana pale, kupigana pale, ndio wakaanza kuchomoa mapanga. Sasa vijana waliokuwa kwenye sherehe kuona yale mapanga nao wakashtuka, wakaanza sasa kushikana. Acheni, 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 ni ngumi, ni ngumi, ni vichwa, ni vichwa. Basi huyo mmoja ndio akamfizia huyu kijana wangu, akamkata na panga, alitaka mtoe shingo, ikawa bahati nzuri akapandisha mkono, akamkata kwenye mkono na sikio. Basi hapo ni watu kushikana, kushikana, kushikana. Wakatoka vijana watatu wakaingia kwa jirani yangu, wanatafuta ukuta wa kuruka warukie huko mashambani. Sasa kule wakakosa, vijana wakaingia shika shika shika, wakaponyoka, wengine wakakimbia. Yule mwingine ndio aliyoshikwa akatolewa nje. Yule kijana wangu amekatwa, lakini akamshika akamtoa nje, akamkalisha, akamwambia kaa hapo. Sasa akaambiwa mwachie wewe, panda gari twende tukuwaishe hospitali, damu zinatoka. Basi kijana gari likaja, akachukuliwa, wakampeleka hospitali. Sasa yule aliyokamatwa hapo ndio mwenyekiti akapiga simu, askari wakaja. Sasa kuja ndio wakampakiza, wakamchukua yule kijana, wakamchukua na mwali wangu, wakaondoka nao na pikipiki mbili. Basi muda sio muda, kijana yuko kule hospitalini anatibiwa. Ndio nikampigia simu nikamwambia kama mmeshatibiwa pitieni nani polisi, mwangalieni mwali yuko huko. Basi ndio wakapitia huko wakamchukua wakaja naye. Lazima uwe na mashaka, maanake mharibifu ni mharibifu tu, uweze kujua anawaza nini kwenye akili yake. Kwa hiyo tuna wasiwasi, na ningeomba serikali yetu Tuangalie kwa jicho lingine. Wauza mirungi wanatunyanyasa. Huwezi kumtuma mtoto dukani saa 2 au saa 3. Wamesagaa huko barabarani, maaskari ni wao, serikali ni wao, huwezi ukamwambia kitu. Na akikusemesha ukimwambia si nitaenda polisi, anakwambia polisi ni nani? Polisi ni sisi. Kwa hiyo hapo kwa kweli tumekosa uaminifu kabisa wa kuishi. Sisi jamani, familia yetu tunaishi kwa mashaka kwa sababu hatujui kilichokuwa kwenye akili yao mpaka waje wafanye tishio kama hilo. Kwa hiyo tuna wasiwasi.
Naitwa Marieta Gabriel Oiso. Jana hapa asubuhi tulijitayarisha kwa ajili ya ubarikio wa shangazi yangu. Ilipofika mida ya saa 10 jioni, sherehe ilikuwa imeshaanza. Wakapita vijana wawili na pikipiki. Wana kawaida wakibeba mirungi wanakimbia sana. Kuna mtoto alikuwa hapo nje kwa sababu watu walikuwa ni wengi ndani. Ikabidi tutoe viti, tufungue na geti, watu wakae nje ili tuenee. Sasa vitoto vinapita pita pale. Wakapita na hiyo pikipiki kwa kasi sana. Wakataka kumgonga mtoto. Watu hawakuvumilia, wakawafuata mpaka pale juu. Wakiwa wanajua kabisa tunafuatwa na vijana, wakawa wamekimbiza ile pikipiki. Walipofika pale wameshika mabreki, yale mamirungi yao yakadondoka chini. Wakaulizwa, kwani inakuwaje, mbona mmepita pale hivyo kama yani hamujali watu wamekaa hapa, mmepita tu hivi kama Passat. Wakasema, kwani mnafikiri sisi tumebeba nyanya? Tukawauliza, kwa hiyo uzima wa mtu ni zaidi ya hiyo mirungi? Ndo matafrani katokea pale, wakaguswa guswa kidogo. Ila waliomba msamaha kwa sababu wanajua kazi yao kwamba sio salama. Ikifika mbele mbele huko matatizo yatatokea. Wakaomba msamaha tu, wakasema yaishe, na sisi tukajua kabisa yameisha. Kumbe huku nyuma kulikuwa kuna kijana aliyepokea mzigo. Akasikia wakisema kwamba wanarudi. Yeye mwenyewe akaropoka akasema, hamwajui hawa wanawarudia. Hiyo pilau mtaiona chungu. Sisi tukawa tumeteki zetu, tukaja tukaendelea na shughuli zetu, tukagaia watu vyakula. Wakati naingia ndani kuingiza keki ya mtoto, maanake tayari watu walikuwa wameshakula kula hapa. Baadhi ya vitu tunataka tuviingize ndani ambavyo havihusiki tena kwenye item ya mtoto. Ndani nikaitwa, dada dada, huku nje wamerudi. Wale watu wamerudi. Nilivyotoka nikamkuta kijana mmoja mrefu mrefu anasukuma lile geti. Hicho kigeti kidogo kilikuwa kimefunguka. Akawa anataka geti lote lifunguke, wao analipiga mateke, anataka kuingia huku ndani.
Yaani kwa spidi.
Nikatoka mimi haraka haraka, maana nikajua ndugu yangu huko nje atakuwa hayuko salama. Nimemuona ameshikilia lile fekeo huyo ambaye alikuwa anasukuma hilo geti. Nikakimbia juu nikamwona kakaangu kama damu zinamtoka, lakini sikujua kama amepata jeraha kubwa hivyo. Nikaona wakaka wameshikilia mapanga pale na si watu wote wamenyanyua mawe sasa wanawapiga. Wakaona watu wanawazidia, ikabidi waanze kukimbia kule. Tukarudi, ndo nikaona yule kijana ambaye alikuwa ameshika lile fekeo amekimbilia kwa jirani hapa, wameingia huko ndani, kumbe walikuwa ni watatu. Mimi nikamuona tu yule kwa sababu nilimuona akiwa anasukuma geti. Tulivyofika kule tayari ameshageuza nguo ndani nje. Alikuwa kama mimi hapa nigeuze ili dera hivi ndani nje, hata jacket ameligeuza, alikuwa amevaa kapero ametoa. Tukamshika sasa tunamshambulia atolewe nje. Anasema sijahusika sijui nini, nikamwambia kuna kitu nimekuona umebeba. Kweli nikamwangalia ameliweka kwa hapa hivi. Ile Lost Leisure likashikwa akatandikwa nalo mpaka likavunjika, na hapa vipo vipisi viwili. Akazolewa zolewa hapo akatolewa hapo nje. Baada ya hapo huku ananiambia bro anazidiwa, washa gari tuondoke, apelekwe hospitali. Ndo kijana au vijana ambao tulikuwa nao hapo kwenye shughuli wakapanda kwenye gari wakaniambia panda tuondoke. Tukafika kituoni. Tukachukua PF3 pale, tukauliza inakuaje kama amuendi kumchukua mhalifu kule basi aletwe. Wakasema tumeshatuma gari. Basi sisi tukaenda hospitali kule, mtu wetu akatibiwa. Tukarudi huku. Kabla ya kurudi kwanza yule mtumia tukamwona ameletwa kule hospitali anakuja kutibiwa. Tulivyorudi tukarudi tukaenda polisi pale, na yeye akawa amerudishwa. Akaingizwa kule ndani, sisi tukaruhusiwa tukaja nyumbani. Leo asubuhi tumeamka tukaenda polisi. Polisi pale tukafika tukaambiwa kwamba leo kuna sikukuu, sijui mambo ya mahakama, Kwa hiyo mtuhumiwa bado yuko mahabusu. Tuna mashaka maana doria za hapa kwetu ni zaidi ni kwa ajili ya hii mirungi tu. Unaona piti limeingia limetoka, labda linatoka na watu au linatoka tupu. Yaani si kwa ajili ya usalama wa watu. Piti likizunguka hapa ni kwa ajili ya wanaotafuna tafuna na wauzaji mirungi, likiingia na kutoka, lakini kusema usalama wa watu hamna. Mimi sijaona askari anayesema anapiga doria kwa ajili labda au kwa vile kwa sababu ya hili tukio lililotokea hapo useme kwamba kuna askari wanaifanya doria kwa ajili wajue kwamba patatokea nini tena. Hapana.
Na hawa vijana ni wenyeji wa mtaa huu au umetoka mitaa mingine?
Si tumeambiwa ni vijana wa Matejo. Maana walienda chap na kurudi tu. Useme ni vijana wa mbali, hapana. Wanaobeba hiyo mirungi ni vijana wanaotoka Matejo. I say mirungi, yani mi naona kama siku moja sijui tuwashtueni sawa wanafanya hizo biashara. Unajua kama mchicha pale sokoni, wao wameshikilia mkononi, watu wanakuja wanawagaia hii nzuri, hii nzuri, hii nzuri hivyo.
Sasa polisi wanawakamata huwa wanafungwa, wanakamatwa wanarudi.
Yaani wanakamatwa saa ingine hata wakikaa sana ni kama mwezi, miezi miwili. Yaani saa ingine wanawachukua ile jioni kama saa 10, saa 11, saa 3 namuona anaendelea kuuza mirungi. Maana sasa kama mi najulikana kabisa nauza mirungi, alafu wewe ukanikamata saa 1, saa 3 mi bado nimerudi nafanya shughuli yangu, hii shughuli haiwezi kuisha kufanyika. Yaani hata ukitoa ushirikiano hamna kitu. Lakini leo tumechapisha vipeperushi, nadhani kama mkija sijui kama mlionyeshwa. Tumevibandika huko kote na sehemu nyingine, sehemu zao pale wanapofanyia biashara kuna baadhi sehemu wameshachana.
Vinasemaje vipeperushi?
Tumechoka raia wa mtaa huu, yani wananchi wote kwa umoja wetu. Tumechoka kwa hiyo tabia, hatutaki kuona leo hakuna mtu yoyote pale kwenye wauza mirungi. Tumetoa kama na sisi tamko kwamba akionekana anaitafuna na anaikula, kifinyo cha wale wajana anakula yeye. Watu wanaofanya biashara ya mirungi wote tunawajua, ambao tuko nao tunaishi nao hapa. Waletaji tu ndo kama waliotufanyia fujo, hatuwajua wanatokea wapi. Wao wanajua, maana wao ndo wana connection na wao. Lakini wanauza mirungi tunaishi nao katikati ya familia, kwa katikati ya maeneo yetu, yani ni majirani wale wale, kwamba labda atakatiwa 10,000 elfu ngapi biashara inaisha. Lakini kuna kiongozi wetu mmoja huyo, mimi naamini anaweza akasimama na bado akasaidia wananchi wake. Lakini hawa sijui balozi sijui mwenyekiti, mimi bado sijaona kama wanajishughulisha na hili swala serious. Kuna msaidizi wa mwenyekiti ambaye alihojiwa jana, aliongea vizuri sana, aliweka wazi, akasema kabisa na mzigo unachukuliwa, umechukuliwa na nani, yani ulishushwa kwa nani. Maana walioletewa mzigo tunawajua. Kwa hiyo wao watakuwa wanawajua vizuri, maana ndo wanaowaleteaga mzigo. Sisi tulikuwa tunawataka hao waliokimbia ambao ndo wamiliki wa mzigo, ili tuwaambie tunawataka wale vijana, sasa wamekimbia kwa sababu wanajua sisi ndo changamoto yetu kuu. Hata yule kijana alikaa kule ni alikuja na wale. Yes, sidhani kama anaweza kutoa ushirikiano mzuri kama hao wanaoletewa mzigo. Yaani polisi inabidi mikakati iwepo mikubwa kwamba hao wawili hawa wenye mzigo wakipatikana wao, yani kama watashindwa basi wao kuwatafuta. Sisi tunaishi nao hapa, watuambie tuwakamate, waje wawachukue, wawaoji. Wale watu wanapatikana kirahisi kabisa, mimi naamini. Ni yani hivi wakiingia hapo Arusha City wanaelekezwa kila kitu, na polisi nadhani wengi wanajua kabisa. Polisi wetu wanajua kabisa vigenge vyote na store zote zinazouza hivyo, zinavyohifadhi hayo mavitu.
Naitwa Hassan Yusufu Makamba, ni mkazi wa kata ya Osunyai Jiara, mtaa wa Ngusero. Jana majira ya saa 10:30 kulitokea tofauti fulani, vijana wawili wakiwa wamepakizana kwenye baiki wakiwa wamebeba mirungi. Walivyokuwa wamebeba mirungi wakiwa spidi ya hali ya juu, kidogo wamkose mtoto kumgonga. Si tukawauliza, mbona kama mnaona sehemu kuna shughuli, kwa nini mnakimbiza pikipiki hivyo? Wakajibu, tumebeba malighafi, hii sonya so nyanya. Walivyo na kututukana, tukaanza kuwakimbiza. Bahati nzuri tukawakamata. Tulivyowakamata tukawapiga hao wawili, tukawachapa vizuri kweli. Wakaomba msamaha, wakakiri kweli tumekosea, ila tunaomba tusameheni. Tukawaachia wakaondoka. Ila walivyochukua mzigo wao wa mirungi, walivyoondoka Wale walikuwa wamebaki wakasema hivi, ila nimeshamkariri huyu mmoja, ila nitamfundisha adabu. Imefika kama muda wa dakika 5 hivi, tunashangaa pikipiki zimerudi, watu wamepakiana wawili watatu, pikipiki ziko kasi, watu wamebeba mapanga, wakapita direct, wakanipita mimi hapa hivi, wakasema tuonyeshe huyu yuko wapi, aliyokupiga yuko wapi? Wakaanza kumface, si huyu hapa hivi, ndio wakaanza kumvamia. Walivyoanza kumvamia, wakaanza watu kukatana mapanga. Walivyokatana mapanga, wengine wakawa wanaingia ndani, wengine wakawa wapi wako wapi. Mimi nikawa hapo getini nasukuma geti nikiwa na mwenzangu. Najaribu kusukuma geti nikashindwa. Wakaingia ndani ya geti. Walivyoingia ndani ya geti wakaanza kutushambulia. Kulikuwa na watoto wa mama wakaanza kutushambulia. Bahati nzuri mmoja akakamatwa. Tulivyomkamata huyo mmoja tukamweka chini ya ulinzi. Wengine wakaendelea kurusha mawe, kutupa vitu hatarishi ambao katika vitu hatarishi katika mtaa wetu, ambacho kitendo ambacho si hatujapendezwa nazo. Kama si vijana wa mtaa wa Ngusero, hatunaiomba serikali iwe itie makini hili jambo, kwa sababu hili jambo sio jambo dogo, na ni jambo hatarishi na jambo endelevu. Huu mtaa wetu tumeshachoshwa na matukio, sio tukio la kwanza hii. Watu unakuta pikipiki zinakuja katika mtaa wetu, watu wamepakizana watatu, wanauza mirungi hadharani. Saa ingine mapolisi wanakuja kuwakamata, inakuwa kama kukimbizana. Unakuta mtu akimbiza pikipiki, inahatarisha maisha ya watoto katika mtaa wetu. Yaani hapa Ngusero kama hii soko ni maarufu, ni kitu ambayo inajulikana. Yaani hata mgeni anayekuja hapa hivi mtaa wa Ngusero inajulikana sehemu fulani inauzwa mirungi. Bora basi hata wangekuwa wanajificha nauza nyumbani, lakini wauza hadharani kama nyanya. Tushalalamika mara nyingi kitendo cha hizi mirungi, maana kwanza kuuza mirungi katika mtaa wetu ni kitendo cha kutunyima amani katika mtaa wetu. Maana saa ingine utama polisi wanakuja wanaanza kukimbizana spidi, alafu wanakimbizana spidi, alafu mtaa wetu na watoto wadogo sana. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayokumbana nayo katika mtaa wetu. Kesho na kesho kutwa wataanza kukimbizana, ghafla mtoto akakatiza, atagongwa, atakufa. Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, maana wauzaji wote wanajulikana na wanapoishi wanajulikana, ni serikali kuchukua tu hatua za kisheria kuwakamata wale wanaouza mirungi na kuwakamata na kuwapeleka polisi. Polisi wakitaka kuwapata wengine, njia rahisi ni kuwatumia wale walioletewa mzigo, maana wale ndo watu wanaowajua na wasiliana kila saa, wanajua sehemu wanapoishi.
Majina naitwa Wilson Gabriel Oiso. Siku ya jana tulikuwa hapa kwenye sherehe ya ubarikio wa mtoto wangu. Wakati tuko hapa tunaendelea na sherehe, kuna pikipiki ilipita imebeba mirungi na vijana wawili. Mimi nikawaambia msipite kwa kasi. Kamkosa kosa mtoto mmoja. Wakati walipomkosa yule mtoto wakapitiliza hadi kule mbele, baadaye wakatoa matusi ambayo sio mazuri. Mimi nikaona nimewakimbilie. Nilipowakimbilia pale juu nikamrukia huyo kijana, basi hapo hapo ndo alikuwa anashusha mzigo. Baadaye akaona kama kampani imekuwa kubwa kwangu, wakaomba msamaha. Walivyoomba msamaha tukawasamehe, wakaondoka. Lakini baadaye wakasema tumemshika sura wa kwetu. Walivyoondoka kaka, si tukarudi kuendelea na sherehe yetu. Baada ya muda kidogo zikaja pikipiki kama 4 hivi, 9. Sasa zilivyokuja hizo mbio mbio, huyu jamaa hapa akawaona yeye akakimbilia ndani. Sasa mimi sikukimbilia. Walivyokimbilia ndani wakajua ndo yeye. Kwa hiyo wakati wanaingia kwenye ile gate walikuwa wanajua yeye ndo mtu. Mimi nilikuwa kwa hapo nje, lakini nilivyoona wanasukuma gate kuingia ndani na mimi sherehe ni ya kwangu, nikajitolea mwanga pale, nikaona wakiingia huko ndani wataharibu zaidi. Kwa hiyo katika kupambana na mmoja huyo ambaye alikuwa nyuma sijamuona, ndo nikasikia amenikata sikio. Lakini kugeuka tena kwa hivi kaniliza la mkono. Sasa kuna mzee jirani yetu hapo ana bunduki akapiga risasi moja juu. Alipopiga wale vijana wakatawanyika. Katika kutawanyika Waliofanikiwa kukimbia niliona pikipiki mbili. Na mimi nikazikimbilia nikawa naendelea kuwarusha mawe. Sasa narudi hivi kuna vijana kama watatu wakaingia kwenye geti la mama hii nyumba ya jirani hapa. Walipoingia nyumba ya jirani tukawafuata, huyo mama akawa ananizuia anasema jamani msije mkawaulia huku, msije mkawaulia huku. Nikamwambia mama mimi nimeshajeruhiwa lazima niingie. Mama akaniachia nikaingia, nikakuta wanapanda ukuta. Wakati wanapanda ukuta huo, wawili walivyoniona namfuata wakakimbia, nikamdaka yule aliyoko juu. Nikamshusha. Wakati watu wanaendelea kumpambana naye, nikatoka nje haraka ili kuangalia wale wawili. Sasa siwajui, nilivyotoka nje nikakuta wameshajichanganya na watu. Mimi siwajui. Kwa hiyo yule tuliofanikiwa kumshika ni yule yule mmoja yule.